Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na jinsi anavyotupigania katika maisha ya kwetu kama binadamu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza katika majukumu mbalimbali ya kikazi na mengine ya kihuduma ya Mungu, na wengine niweze kuwapongeza kwa ajili ya Mungu kuwapa afya njema katika maisha ya kwao. Lakini nitumie zaidi sana kuwapongeza kwa ajili ya kipindi chetu cha God Connection Prayers ambacho tumekuwa tukifanya mara kwa mara mida ile ya saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki, na kimefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi, na wengi wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara bila kuacha. Kwa majina yao siwezi kuwataja wote, lakini nikikumbuka kuna kina Hilgati Joshua, Grace Alexander ambao wako nje ya nchi, lakini vile vile tunaye akina Edgar Mushi pamoja na akina Elida Makoe, tunaye akina Kawili Mlimka, tuna watu kama akina Fragrance Nkya, Margaret Kikwete, bila kumsahau Jacqueline Bilukila, Jacqueline Revocatus na wengine wengi kwa majina yenu. Mmekuwa watu wafuatiliaji wa kipindi chetu. Kwanza kabisa ni ombe radhi kwamba hatutakuwa na kipindi hiki kwa muda mfupi baada ya kupata dharura ya kusafiri, na nimepata changamoto kidogo juu ya jinsi ya kipindi kuruka hewani kwa sababu ya sababu zisizoweza kuzuilika. Na niombe tu kwamba nikirejea tutakuwa hewani kama ambavyo tumekuwa tukifanya baraka ibada hii, na imefanyika baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo tuendelee kuomba tukiwa nyumbani, lakini tuendelee kumomba Mungu mara kwa mara. Lakini kingine, unaweza ukafuatilia ibada yetu ambayo imekuwa ikiruka mara kwa mara kwa kufuatilia vile vipindi ambavyo tumeshakwisha kuvifanya. Hii itakusaidia kuendelea na somo, lakini vile vile kukukumbusha kwamba inawezekana ukafanikiwa zaidi, hasa katika swala la kurejea rejea masomo ambayo yamekwisha kufanyika. Na mimi ninawaombea, ninawapenda, ninawaombea mara kwa mara, na mimi mniombee huku niliko, ili kusudi niweze kufanikisha hili jambo ambalo nimekuja kulifanya na liweze kukaa katika uzuri wake. Actually niko kwa mgonjwa ambaye yuko hospitalini na ninamhudumia, na ninaamini kwamba Mungu atampa nafasi ya kuweza kuwa mzima tena. Basi Mungu awabariki. Kwa heri.